Uwani. Ukiingia uwani kwenye majengo ya airport ndio unakwenda kiwanjani. Kwenye nyumba za makazi ya kawaida kuna kuwa uwani, lakini sasa kule ndio uwanjani kwenyewe. Tukatoka uwani, uwanjani, Dreamliner imekaa pale, lile ndege kubwa lile. Mwambia ingieni. Tukachukuliwa tukaingiza ndani ya ndege. Tuko watu watatu tu. Ndege zima lile, tuko watu watatu tu. Sasa tuanza kusema, bwana, pale kuna nini? Hivi kuna safari? Tunaulizana, hatujakaa vizuri. Wakaja tena watu watatu wengine wenzetu hapa. Umeelewa? Nikifanya hivi unanielewa? Haya, wakaja watu watatu wakaingizwa, tukawa watu sita ndani. Mara we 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 we. Unanielewa nikisema hivyo nini? Nini hiyo? Na king'ora kwa msafara ukuja we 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 we, mara huu umezimika. Ukaingia msafara mkubwa kwa dakika 5-6, ndege imejaa tele. Mara Mama Samia anatoka kule mbele, anakagua, anapita kwenye korido zile za viti vya ndege, kapita mpaka tulipokuwa sisi. Haja yangu ilikuwa ni kuwaona nyie mpo, basi nilikuwa nataka kuhakikisha kama mpo tu. Akageuza akarudi. Vipi vipi, ndege ikawashwa. Kwani tunakwenda wapi? Hatujui bwana. Mpaka ndege inatua Mwanza. Tumetua Mwanza pale, tumeshuka, magari yamekuja, delegation ya rais na sisi tumo. Tukachukuliwa mpaka Bugando. Kuna delegation ya rais, kuna mahali pao maalum, tukaenda tukawekwa hapo, tukakaa hapo, tukapewa ratiba ya mikutano ya Bugando pale hospitali na kila kitu. Kila tukisoma ratiba, hakuna nafasi yetu hata moja ya dua wala ya kuchangia. Basi shughuli zikaanza, hatumo kwenye ratiba mpaka mwisho. Naelewa vizuri. Alipopewa rais akatuhurumia kidogo, akasema mimi nilikuja na msafara wangu, kwa hivyo ningependa wote washiriki kazi. Kwa hivyo viongozi wa dini, naomba mtuombee japo dua. Kwa hivyo jichague katikati wawili hapo, tuombee dua. Ukame umekuwa mwingi, shida zimekuwa nyingi, matatizo mengi. Basi wakatoka watu wawili wakaenda kuomba dua, ndio kazi yenyewe hiyo. Lakini katika risala aliyosomewa Mheshimiwa Rais katika mkutano ule, watu wa Bugando ambao ni taasisi ya afya inayosimamiwa na kanisa, katika risala yao waliomba kwa kusema tatizo la kansa, Mheshimiwa Rais, limekuwa kubwa nchini na tafiti zetu zinaonyesha 70% ya wanaougua kansa wanatoka kanda ya Ziwa. Kwa hivyo tukaona hapa Bugando tuanzishe kitengo cha kansa kuwapunguzia wananchi shida ya kusafiri kwenda Dar es Salaam na familia zao, ili wawe wanapata huduma hizo hapa, kwa sababu 70% ya wagonjwa wote wanatoka kanda ya Ziwa. Reasonable, jambo linaingia akilini, lakini bado kitengo chetu pamoja na kukianzisha kina mahitaji. Mahitaji hayo yaliposomwa yalikuwa yanakwenda yanafika mahitaji mpaka ya bilioni 4. Yaani nzuri eh? Na mheshimiwa baada ya kujibu risala akasema tumepokea na jambo lenu tutalifanyia kazi kwa sababu jambo la muhimu. Nikamwambia Mufti, tulikuwa tumepangwa hapa, Abubakari hapa, mimi hapa, Ndauga yuko hapa na wenzetu wako kwa upande ule. Nikamwambia Mufti, hivi unajua kwa nini tumeletwa huku? Hata mimi sijui. Hata mimi sijui. Nikamwambia mimi hisia zangu ni moja tu, na hii Tu sisemi ndio ilivyo, nahisi tu, na wewe utachangia, kwa sababu sisi tuliwahi kumwita Mheshimiwa Rais tukamsomea risala kama hivi. Tulizungumzia tatizo kubwa sana la tende na kupata msamaha wa tende. Maana yake saumu na tende ndio mtu na mwenzie sahihi kabisa. Maana yake kufuturu kwa tende ni sunna kubwa. Lakini huyu mama huyu anataka kutuambia katika ile lugha mnayosema nyie wataalamu, nikamwambia hivyo, mnayosema nyie wataalamu, lisanul hali afsahu min lisanil maqali, kueleza jambo kwa kitendo ni fasaha zaidi katika kueleza kuliko kusema kwa maneno. Huyu mama alitaka kutuambia, mnawaona wenzenu wanavyofanya, ndio neno alitaka kutuambia tu. Ah, bwana leo Mnyamwezi na matatizo sawa sawa, tukirudi tukakae. Umenielewa vizuri eh? Aha. Haja yangu sio hadithi hiyo. Shekundesha ndio huko mbele. Ili jambo nilishalifafanulia mapema. Shekundesha njoo huko. Nafikiri sasa mnaelewa. Mna tatizo hapo? Ah, Shekundesha njoo. Aha.
Kidogo endelea.
Asante. Ndio eh? Haya. Sasa wakati sijaendelea, Sheikh Mfalme njoo huko mbele. Hii usisite site. Hata mvi hizi uziogopi. Kaa hapo. Timu hii Sheikh Ndauga ndiye alikuwa mwenyekiti wa jumuiya na taasisi za Kiislamu katika kufikiri hili wazo ambalo nimelitamka mwanzoni tunatakiwa kulifanya, na ndio mwenyekiti wa kinachoitwa task force, kwamba Waislamu wanajaribu kuona nini tunaweza tufanya tukiwa pamoja. Lakini hawa pia ndio walitufanya tusogeze mkutano wetu kutoka Disemba tuulete leo. Lakini pia wao pia watasimamia mazungumzo yetu ya leo kwa wataalamu tulionao, alafu tuchakate kwa pamoja tuone tuna haja hiyo kweli na tuna haja kwa kiasi gani. Naeleweka vizuri eh? Sasa jambo hili ni kubwa, sio dogo. Litakuwa dogo kulingana na udhaifu wa macho yako. Katunkiru al-ainu dhauka shamsi min ar-ramad, hutokea jicho likakataa hakuna mwanga, kumbe uzee tu na macho yameanza kuchoka, sio kwamba mwanga hakuna. Naeleweka vizuri? Kwa hivyo unaweza usilione kubwa, inatokana na ukubwa wa macho yako na nguvu yake, au ukubwa wa fahamu ulionayo. Lakini hili ni jambo kubwa, limewagusa sana Waislamu. Tukasema basi tukutane, tuchakate, tuzungumze, tufahamu vizuri, lakini tuone tunaporatibu nguvu za pamoja tunaratibu kwa maana gani na kwa njia gani na kwa namna gani. Lakini pia wenzetu jumuiya na taasisi za Kiislamu walituona sisi Baraza Kuu ndio nafasi nzuri kwao kuja kuungana na kufanikisha ambayo haya tunayajadili yanaweza kuwa na tija kwetu kwa pamoja. Sasa tukasema kabla ya kuingia kwenye uchaguzi wa Baraza Kuu, sisi wote wa Baraza Kuu na wasiokuwa Baraza Kuu, kama jumuiya na taasisi za Kiislamu, tusome kwa pamoja, tujadili kwa pamoja, ambao kijiografia sisi ni Watanzania, kijamii sisi ni Waislamu. Lakini tukiwa Waislamu, Tanzania haina Waislamu watupu, ina wasiokuwa Waislamu pia, ina wale ambao sisi Waislamu tukubali, lakini wao wanasema wapo. Kuna watu ambao hawana dini kabisa, wapo hao, sisi hatukubali, lakini wao wanasema wapo, lazima tuheshimu, wapo. Lakini je, wao wanafanya nini? Kwa hivyo tunaweza kuangalia kwa pamoja nini yanafanyika katika sura ya jambo la muhimu. Kwa hivyo nikuombeni mwe watulivu, Mwe makini. Aha, nasikitika sana kuwaona hivyo mlivyo katika anwani ya mada, semina na somo tunataka kulifanya. Kwa mfano, shehe wangu simama, wewe na kumudu mimi, sogea mpaka hapo, geuka kule. Unamwona shehe wangu huyu, sijui kwenye mifuko ya kanzu, simuoni na kalamu, simuoni na karatasi, simuoni na chochote. Nenda ukakae. Mwingine yote siwezi kufanya kama huyu. Huyu nafanya maalum, ananimudu na mudu, ndio naweza kufanya hivyo. Kwako mzee wangu siwezi kufanya hivyo, kwako mzee wangu siwezi kufanya hivyo, kwako amiri wangu siwezi kufanya hivyo, ingawa huna karatasi, huna nini, huna, siwezi kufanya hivyo. Tunaelewa vizuri eh? Aha. Kabla hamjafika niliwaondoa watu wote huko, nikawaambia waje wakae huku kwa sababu presentation yetu iko huko. Ondokeni na nyie tena, nendeni wote nyie mliokaa, ondokeni mje huku. Sio ombi, inuka. Ukisikia ondoka, unainuka. Wacha kuchati na simu bwana, ondoka kuja huku. Unaona matatizo hayo. Jambo hili kubwa jamani, msilione hivyo. Inawezekana sio kubwa kwa macho yako tu, lakini kubwa. Eleweka vizuri. Kwa hivyo naomba tuwe hadhiri, tuwe watulivu, tuwe na ikhlas, tuwe wa kweli, ili tuweze kufanya mambo ya muhimu ambayo tunayataka, lakini tuanze kujenga daraja jipya ambalo litatufanya huko mbele twende katika sura nzuri yenye mafanikio kwa umma wetu dhidi ya makundi mengine tulionayo. Kwa hiyo mada yetu ya leo itawasilishwa kwanza na Sheikh Yasir Salim, ni katibu mkuu wa Haia, ni mshauri mkuu wa mambo ya fedha katika nchi ikiwemo Benki Kuu katika mfumo wa fedha za Kiislamu. Kwa hivyo atatupitisha kwenye tathmini ya hali ya umma wa Kiislamu katika nchi yetu. Haya ni moja ya sababu ambazo zinazofanya jumuiya na taasisi tuitane. Na tukasema huu si mkutano wa hadhara, huu ni mkutano wa viongozi. Kwa hivyo walioitwa hapa ni watu selected, wamepimwa, wameangaliwa, wametazamwa, wanahitajika, na tunaamini wakitoka hapa wanakuwa wajumbe wazuri kwenye eneo hilo. Baada ya kusema haya, nilikuwa nasema hili ni neno langu la utangulizi katika kufungua kikao chetu na kufanya matayarisho ya siku ya leo. Kama nilivyosema mwanzoni, usiwe na wasiwasi mwasilishaji juu ya muda. Leo kutwa nzima tuna mada mbili tu, sawa? Jimwage kwa kadiri unavyoweza. Naeleweka vizuri eh? Muulizeni kwa kadiri mnavyoweza, lakini maswali ya kheri, sio maswali ya kukomoana, sio maswali ya kukwazana. Ni maswali ya kutafuta ufumbuzi wa kile ambacho tunakiendea. Baada ya kusema haya, niseme kama walivyosema wasemaji, khairu kalami ma qalla wa dalla, maneno mazuri ni machache yenye kuelekeza. Unaweza kuwa umeyaona mengi, lakini yalikuwa ni utangulizi tu. Kwa hiyo ni jambo moja tu, utangulizi chache sana hilo neno. Sheikh Yasir, karibu.